Ambazo tutaanza nazo.
Mwalimu Hassan leo ameniambia kuna kwa siku leo tutazungumzia subra katika maisha.
Mm.
Tutaweza kuangalia maana, dhana, aina za subra, misingi inajengwaje, labda subra katika ndoa. Ni mambo mengi Hamisi Mwalimu Hassan leo ameandaa baada ya mapumziko ya sikukuu wiki unakumbuka Jumamosi iliyopita Mwalimu Hassan alimiss hakuwepo.
Mm. Naam, ndio.
Kwa hiyo safari, yani Jumamosi ya leo kaja kivyengine. Karibu sana Mwalimu Hassan, tuanze.
Asante sana. Asante sana. Naam, Bi Mwajuma na kaka Hamisi, nimefika.
Mm.
Niulizeni masuala yenu magumu magumu.
Sisi tu Mwalimu Hassan tungeanza na maana.
Asante sana. Tunaposema subira, hilo neno la Kiarabu subra au swabr, Waswahili tunasema uvumilivu, wengine wanasema saburi, ndio.
Mhm. Aha. Mm.
Lakini tukisema subra ni hali ya mtu kustahamili shida, tabu, changamoto ama hali fulani isiyopendeza bila ya kukata tamaa na kulalamika. Hiyo ndio tunasema ni subra. Na subra inatofautiana sana na uvivu. Kuna baadhi ya watu wanakwambia nasubiri tu kazi hapa, yumo ndani hivi, nasubiri tu nipoe, endi hospitali. Huo uvivu. Subra manake uwe unachukua na jitihada kuhakikisha lile lengo au ile changamoto unafanya utaratibu wa kuiondoa taratibu taratibu kwa hekima na busara na maarifa yaliyo mazuri.
Mm.
Swala la subra limesisitizwa mno katika vitabu vitukufu.
Mm.
Kwa kuanza na kwenye Biblia, ukisoma Yakobo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 4, Yakobo alipata changamoto mbalimbali. Kwa kupitia Biblia pia ikasisitiza watu wanapopitia magumu, shida, adha, basi wavumilie tu, wawe na saburi, subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu wanaosubiri.
Mm. Subiri.
The same katika Qurani, sura ya pili Bakara hiyo aya 245, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri waswala, jiegemezeni katika subira na maombi.
Bisabri wasala.
Kwa nini? Inna Allaha ma'as-sabirina, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri.
Wenye kusubiri.
Hata Ali bin Abi Talib, chemchemu ya hekima na busara, anasema, na yeye kihistoria ni mtu mwenye subra sana, akasema mimi nitasubiri mpaka subira niishinde.
Mm.
Kwa maana subira inaweza ikashindwa na nani? Na Saidina. Na ndo katika maisha yetu tunavyotakiwa. Jitahidi, usiseme vumilia la mwisho babu. Vumilia, subiri.
Nimechoka mimi, nimechoka.
Yes, na huku unatafuta suluhu. Ukisubiri umekaa tu hivi, mambo yanaweza yasiwe mazuri sana. Na kwa kumalizia, subira ni sifa ya ungwana.
Mm.
Subira ni sifa ya wachamungu.
Mm.
Subira ni ya watu wema. Subira manake watu wengi wanaopata mafanikio katika maisha msingi wao ni subira. Naam.
Mhm. Mm. Mwalimu Hassan tumepata maana ama dhana hiyo ya subira. Hebu tuangalie aina za subira.
Asante. Subira ziko nyingi sana, lakini tunaweza tukazigawa katika makundi makubwa matatu.
Mm.
Kwanza kuna subira ya mwili, physical tolerance. Subira ya mwili maana yake hapa inahusisha vitu vingi. Unaweza ukaumwa, pengine sio unaumwa kidogo tu tena ukawaletea watu wote kishindo, mama, tumbo, kichwa, watu kwenye psychology tunaita yeah.
Watu wanakusanyika.
Na ukienda kutazama nini hospitali hamna chochote.
Hamna chochote.
Mm.
Lakini ukishakumaliza kula, wakija shoga zako unacheza, unaimba.
Mhm.
Na hiyo ni changamoto ya kisaikolojia tunaita histrionic. Wako watu maalum wanapenda attention.
Mm.
Kwa hiyo attention yao manake hujipeleka sana katika magonjwa. Wapo watu wanaumwa kweli, lakini wapo watu hutumia chaka la maradhi kama ni eneo la, au anaweza kaumwa kweli, lakini sio kishindo tena cha kuwakusanyisha watu.
Mm.
Mama akiumwa huyo tena familia nzima inakutana.
Watu wote nakwambia wanataharuki.
Kwa nini? Jana kidole tu baridi na masweta, si mbaya kudeka na wao waliwatesa hivyo wazee wao. Lakini physical tolerance, unaweza kupata maumivu, hali ya baridi, hali ya hewa, unatakiwa uweze kuvumilia. Shekhe, kuna siku inaweza ikawa joto kali, lakini unatakiwa uende kazini.
au sio?
Sawa sawa.
Physical ikiwemo na masuala ya maradhi mbalimbali. Vumilia, umepewa dawa, kwanza fuata maelekezo ya daktari. Hakuna kazi nzito kama kufuata maelekezo ya daktari. Shaka wangu wewe una sukari, shamba usile. Lakini ukitizama siku ya sikukuu, vino na tena umechuma mwenyewe sasa.
Kuna vinono
Unasema naonja kidogo.
Sababu yangu mmoja anasema kwamba nyi humu ndani hata sijui vipi. Kila mkisikia mimi sili mafuta ndo mnapika biriani na pilau tele humu ndani. Sasa nataka tupike wapi? Kwa hiyo physical hiyo lazima tu. Lakini kuna subra ya social, ya kijamii. Katika jamii tuna madini tofauti tofauti, kuna makabila tofauti tofauti, kuna watu wenye tabia mbalimbali. Yote hayo unatakiwa uweze kuwa na subra juu ya wao. Ukitaka uonyeshe kabila lako, dini yako, chama chako au hadhi yako ni kubwa kuliko wengine, utatafuta ugomvi na watu na hali hii inaweza kukuaza. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu ya, lakini kubwa, subra ya mwisho, subra ya hisia. Subra ya hisia ni ipi? Subra ya hisia ni wewe kuweza kujidhibiti mwenyewe na hasira zako na uchungu wako na huzuni zako. Sio umechokozwa kidogo na unachokozeka. Ungwana akivuliwa nguo huchutama, hasimami.
Asimame.
Kaja mtu kakutukana, haya poa, huyo unatulia, iwe kakutukana kapata nini kama sikujivunjia heshima? Na binadamu hatujui. Kuna siku nitakuja kufanya kipindi nguvu za kunyamaza kimya, power of silence. Yaani kunyamazia mtu mpumbavu na mjinga unamuumiza, na unapomjibu manake unampa nguvu.
Kabisa.
unasema kukaa kimya ni fumbo la mjinga.
Naam, na watu wengi wenye akili wao wanakaa kimya pamoja na kutafuta suluhu, eh? Sio kukaa kimya ndo basi taoza.
Kwamba ndo basi. Sawa sawa.
Na mwisho lisahau subra ya nafsi. Subra ya nafsi imo ndani.
Nafsi. Wewe mwenyewe binafsi.
Nafsi wakati mwingine inatamani mambo mazuri mazuri, na mambo mazuri mengine dhambi.
Hatari.
Mambo mazuri mengine yatakuathiri wewe, heshima yako. Kwa lazima useme na nafsi yako.
Yako.
Na Mwenyezi Mungu yuko inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Yani Mwenyezi Mungu haibadilishi nafsi ya mtu mpaka nafsi iamue kubadilika mwenyewe.
Mwenyewe. Kabisa.
Na ndio ile katika Hashri anasema fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Nafsi yako manake ukitoa fahamu kumsahau Mungu anakusahaulisha mara mbili zaidi.
Mara mbili.
Kwa zote hizo ni aina za subra ambazo zinatakiwa zitutawale katika maisha yetu. Sheikh Hamis,
Asante Mwalimu Hassan. Tumeona maana na hizo aina. Sasa hebu tuangalie inajengwaje hii subra, vipi tunaweza kuijenga?
asante sana. Msingi wa mwanzo wa mwanadamu kujengwa subra ni malezi aliyoyapata. Unajua malezi yana changamoto.
Kabisa.
Kadiri mtoto utakavyomvumilia na kuonyesha wewe mzazi uvumilivu na kutumia maneno mazuri ya kumpa moyo, sio? Amini usiamini, mtoto huyo na yeye katika maisha yake atakuwa ana uvumilivu. Mama anataka pesa ya skuli, kama umeiona chukua, kwani hujui kama mimi sina? Manake unamfundisha mtoto kwanza asiwe na subra, atakuibia huyu. Mwanangu, leo sina pesa, soma mwanangu, na leo mkate kula mwenyewe mkate wako vizuri, kesho nikipata nitakupa. Au baba ndio hivyo hivyo, nyamsikika mimi sina pesa humu ndani, sitaki ujinga wenu. Unamfanya mtoto aidha awe mwizi ama akose subra, na yeye akipata changamoto kuambiwa na mwizi, nipishe katika kitu hicho, nipishe mimi, kwani kwako hapa? Ukimwona mtu hivyo, mara kishajifunza kwa walimu watakatifu nyumbani ambao ni mama na baba.
Tume na baba.
Sio mtoto kafanya kosa kidogo, kituo cha polisi. Subra na umwele. Juzi tukisema haya maana yake haimaanishi watoto wetu wasafi huko nyumbani. Juzi kuna mtu alimpigia simu mwanao Samir darasa la 7 yuko sehemu pana dimbwi wanatafuta samaki goldfish, lakini hapo hapo pana mtaro maradhi. Mie wangu shampiga huku. Kaambia sawa, na wewe mtie adabu. Sijafanya hivi, si kwa sababu nampenda au namdekeza. Nikamwita, kaambia Samir, wewe ni mkubwa sasa, darasa la 7 ni mtoto mkubwa, ushasoma kolera, unajua nini kipindupindu, unajua madhara yake, najua. Usifanye hivyo, na unalokatazwa na mzazi wako katazika, utapata dhambi. Wewe uko tayari kwenda motoni? Ah, siko tayari. Usifanye hivyo.
Basi kaondoka pale peacefully. Lakini ningetumia adhabu na nikampa warning, ukifanya tena nitakuadhibu.
Na kwa yule ambaye baba amekupigia simu kwa mtoto wake na yeye
Yeye kasema atampiga ata, lakini sidhani kibinadamu mtu katika ni vizuri kumsaidia kwamba hivi, lakini akiwa na almunkar tena unakuiko huwezi kumwambia kwa muda ule.
ye ata. Okay. Lakini Mwalimu Hassan tunasema kwamba mtoto wa Kiswahili kama hujampiga manake haendi.
Kwani mtoto wa Kiswahili mnyama? Kwani mtoto wa Kiswahili kazaliwa na nani? Wewe mama wa Kiswahili, baba wa Kiswahili ulipigwa? Na kama ulipigwa ulihisi hayo ndo malezi mazuri? Sikushushui.
Na mimi nimeliuliza hili swali Mwalimu Hassan, wewe maksudi.
Kwa uchokozi. Kwa msingi wa mwanzo ni malezi.
Kwa sababu ndivyo tunavyosema.
Kadiri tutakavyolea watoto wetu kwa uvumilivu, japo tuna tabu, simtelekeze, japo ugumu wa maisha, mpende, mpe ulinzi, mheshimu, kuwa naye karibu, mtoto huyu atakuwa vizuri, si tu kuwa na subra katika maisha, lakini atakuwa hata ufahamu wake mzuri, kwa sababu utakapomwathiri mtoto kimalezi, anaathirika kihisia, na hisia zikiwa mbaya atashindwa kuweza kujidhibiti na jambo lolote, hasira kwake, huzuni kwake, kukata tamaa kwake, wapi itazalikana subira?
Sasa.
Kwa eneo la mwanzo, msingi wa mwanzo. Eneo la pili ni imani. Imani ndio inatusisitiza sana katika masuala ya subira. Kusoma hadithi mbalimbali za Mtume, si shujaa anayopigana meleka, shujaa mwenye subira au mwenye kudhibiti adhabu zake. Tafsiri yake imani ndio inazaa. Lakini hata Qur'ani naye Al-Baqara 255 sura ya pili vile vile kama ile ya mwanzo, lakini 255 Mungu anasema na nitakujaribuni kwa kukupeni mitihani aina kwa aina. Mtihani wa mwanzo Mwenyezi Mungu kaanza al-khawf, hofu, maradhi, nitakufa mie, sina pesa mie, nishafukuzwa kazi, waljua na njaa, na kupungukiwa na mali na nafsi na matunda. Lakini Mungu anamwambia Mtume, basi uwe wabashirie wenzio subira, wabashiri sabirina. Hatutoi mawaidha jamani, tuko Ijumaa hapa, lakini tutengeneze mazingira. Vipi imani inaweza kumsaidia mtu kuwa mvumilivu? Watu wengi ambao imani zao ziko chini na kiwango chao cha subira kiko chini, kwa sababu hata hiyo ibada zenyewe zinahitaji subira nazo. Wewe utoe bunda la mapesa uende Maka ukahiji na una shida zako nyingi hapa, lazima uwe na subira, uache hili ufanye hili. Hata swala kama mwepesi mwepesi utakuja kutoa sababu tu, suruali yangu chafu, nitaswali nyumbani. Na siku nyingine mzee, baridi kali, unaamka asubuhi, shida. Au kanisani una dili zako Jumapili, shida. Kwa hiyo imani. Eneo la tatu ambalo linaweza likatengeneza subira ni huruma. Unaweza mtu wako wa karibu akakukwaza, mwanao, mkeo, mumeo, unayemuongoza, bosi wako, basi muonee huruma. Hujui leo kapitikiwa nini, wewe unamwachia, alafu maisha yanaenda mbele. Msingi mwingine ni kujitambua. Kama hujitambui huwezi kuwa na subra katika maisha. Kujitambua ni nini? Kutambua haki zako ni zipi, wajibu wako ni upi, na mipaka yako ni ipi. Utakapojua hapo, naam, wewe utakuwa ni mtu mwenye subra. Mwisho ni kuweza kujidhibiti mwenyewe, moja, lakini kuweza na kujidhibiti hapa zaidi na kihisia, emotional intelligence. Uwe na kiwango kikubwa kujitambua wewe kihisia zako. Mimi nikikasirika naweza nikasema maneno, kaa tulia nyumbani, nyamaza, smile, vuta pumzi. Hasira zako, kunywa maji. That is emotional intelligence. Na kumjua mwenzio, Hamisi leo si hana tabia hii, leo kakasirika, itabidi leo nimnyamazie tu. Hasa naye mtu wa kusema yule bana, hebu ache mimi nimnyamazie. Yote hiyo ni misingi ya subira. Ukikosa hapo ndo utasema nashughulishi mtu, wenzako wote wamesema basi, mimi nitamwonyesha. We mgonjwa, kwa nini wenzie wote watulie, wewe useme utamwonyesha? Hilo ni tatizo na ni machangamoto hayo ya kisaikolojia. Wenye maborderline na matatizo mengine ndio wana matatizo. Ukijiona kiwango chako cha uvumilivu kidogo, ukasema mimi kumsamehe mtu siwezi, una matatizo ya nafsi, una matatizo ya kisaikolojia, una matatizo ya akili. Ukisema mimi mtu lazima kamtukane, bwana mswalie mtume swala la nabii, usifa nitaenda, una matatizo ya nafsi. Aidha nafsi yako imesusua, ya akili, aidha una mental health problems, ya hisia, aidha una low emotional intelligence. Ya Hamisi, Dada Mwaju, naam,
Wale ambao pengine huwa mara nyingi wanashindwa kukaa na jambo lao, anasema mimi hili nitalitoa tu kwa vyovyote,
rohoni.
Anasema hawezi kupasukia sandani, wengine
siwezi kukaa nalo.
Sasa kiwango chao cha uvumilivu kidogo, na hicho hakijaja kwa bahati mbaya.
wanasema.
Rifaa malezi aliyoyapata mtu huyo, tizama mama yake, mtizame baba yake, yeye alivumiliwa vipi? Kama hakuvumiliwa kwa kiwango kikubwa, nayo ni shida, au alivumiliwa vizuri, lakini mazingira yaliyomzunguka, pengine msongo mkubwa wa mawazo kwa matatizo anayoyapata, lakini kafika wakati hajui namna ya kuweza kutafuta suluhu. Na unapopata msongo, wakati mwingine unashindwa mwisho ujue tatizo lile nitatue vipi. Ndio unatumia nguvu kubwa, na nguvu kubwa zenyewe ndio hayo, nitamwambia, nitasema, na ujuaji mwingi ukaona kama una wengine wanasema mi siwezi kukaa na dukuduku, mtu lazima niambie ukweli yaishe. Si kweli, si kila ukweli unasemwa.
Hawezi.
Yaani kuna watu wengine wanasema mie siwezi kukaa na kitu, lazima mtu nimwambie ukweli nimalize. Si kweli. Hiyo ni changamoto fulani inaitwa psychopathy. Ni changamoto ambayo mtu unashindwa kusoma hisia za wenzio. Hata watu wenye paranoid wana tatizo hilo, borderline, lakini mwenyewe anajiona ndio jasiri, lakini kiukweli mtu huyo ni dhaifu.
Kabisa.
Naam, twende.
Na, Mwalimu Hassan, hebu tuangalie, sio kama zinaweza zikaingia hapa kwa mtu ambaye anakosa hii misingi ambayo tumeizungumzia.
Ndio.
Huwa ni mtu wa aina gani maanake kiuhalisia tukimwangalia?
Yes, akikosa misingi hiyo anakuwa anaishi kwa tabu. Kwanza anakuwa overprotected person, anajilinda sana. Kujilinda sana ndio kule kwa jambo dogo yanachukulia kubwa, na anakuwa overreact, jambo dogo analipiza kwa jambo kubwa.
Kubwa. Jengine.
Lakini atakuwa na codependence. Codependence, unapopata tatizo, wako wale watu wanapata matatizo ya muda mrefu na wanatafuta watu suluhu, lakini wapo akipata tatizo, inawezekana tatizo lile dogo akamwambia huyu na huyu na huyu na huyu, sio kwa kuhisi kwamba kati anavyosema watu wale watamwona, kumbe Mwajuma hana tatizo, anaonewa tu. Unaona? Akipata ile ndio inakuwa, na asipopata mashirikiano kwa wale watu wanaowapa maelekezo, lakini na wewe una matatizo, ndio unamuua zaidi. Imwaji upo?
Nipo Mwalimu Hassan.
Mwalimu Hassan, hapa kuna dhana wakati mwingine watu wanaijenga. Nasema ukiwa na subira sana wakati mwingine unakuwa ufikie malengo yako.
Ndio.
Maanake wewe umekuwa mtu mpole, umekuwa mtu kukaa kimya, ndio subira kama unavyosema. Lakini mwisho wa siku unakuta kwa maana kwamba subira mara nyingi sawa, wanasema subira huvuta heri, lakini wakati mwingine usipokuwa na subira ukapitikiwa.
Inaweza ikavuta sigara. Hapana. Kuwa na subira sio ubole. Kaskazini kule ukiambiwa we mbole kweli we, yake mwenda azimu. Subira si ubole, subira si upope kwa kwetu Makunduchi, ama subira sio upole. Pemba tunasema upole nyumbani huko. Subira manake nini? Unasubiri hali fulani na kutafuta suluhu kwa hekima na busara.
Busara.
Hata yule manake unasubiri watu wanakufanyia mambo mabaya, manake uambie open communication, hili silipendi, na kama linaendelea tafuta watu wenye hekima na busara wakusaidie kwa wale watu wawaambie. Kama linaendelea, basi unahitaji upate kitu kinaitwa emotional distance, waeke mbali kihisia hao watu wanakufanyia mambo haya, kwa sababu subira ina mipaka. Hata kwenye ndoa ina mipaka, lakini kuna hali unaweza kutafuta suluhu. Ikishindikana, nenda katika vyombo vya sheria, taasisi ya dini ikusaidie. Ikishindikana, unadhalilika na tabu, basi utatafuta vyombo vya kisheria ili tatizo lako liweze kutatuliwa. Lakini suluhu ya mwanzo unaianza wewe mwenyewe. Wakati mwingine mtu unaweza ukajiona mimi katika ndoa hii nina shida na tabu, kumbe ni tatizo lako mwenyewe tu.
Mwenyewe.
Wewe uko katika ndoa eti bwana huyu ananitesa, ana wivu kama nini? Sasa kakuoa asiwe na wivu kwa nini? Kakuoa kwa nini asiwe na wivu?
Lakini wakati mwingine Mwalimu Hassan unakuwa wivu wa kupitiliza.
Sasa inategemea wewe, kisha kwambia kwamba usende harusini, nitaenda.
Na kwa nini unikataze nisiende harusini?
Inategemea, kuna mazingira, kuna dalili kaziona. Pengine una mtoto mchanga, mtoto anaumwa, lakini nawe mpambe, hutaki mambo ya mjini yakupite. Unaona? Wakati mwingine mtu, wakati mwingine pengine unaenda usiku mkubwa na watu mara atakuja kuchukua bodaboda wangu, mimi nitamwamini vipi bodaboda wako?
Bodaboda wangu.
Tena unasema bodaboda wangu, mimi unaita babake Hassan au babake Mohamed, lakini uniite mume wangu, bodaboda wako we.
Boda boda, boda boda wangu.
Wasikilizaji wetu wanafurahi huko na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Ah.
Wasikilizaji wetu Hamisi wasiache kutuma message huko.
Watume message.
Ah, wanatuma ziko nyingi tena.
Mwalimu Hassan, tumalizie kwenye hili alafu baadaye tutakwenda kwenye message.
Tuwasikilize.
Hebu tuangalie sasa ndani ya ndoa, vipi tunaijenga hii subra kupitia ndoa?
Kwenye ndoa, unajua ndoa ni taasisi nyeti na ni taasisi ambayo iko sensitive sana.
Mm.
Kusema sensitive lakini nyeti. Katika uhusiano wa ndoa ama mapenzi yoyote, uhusiano huo utatofautiana na mahusiano mengine mengi.
Mm.
Kila mtu anamtafutia sababu mwenziwe aonyeshe kwamba aidha hapendwi au anampenda sana mwenziwe.
Mm.
Kwa ni taasisi ina misingi mingi. Ndoa inahitaji subra. Na subra kwa sababu ziko tabia maalum za kike tu na ziko tabia maalum za kiume tu. Kwa mfano, mwanamke ili ajisikie yupo katika ndoa apate mtu wa kumsikiliza mara kwa mara, moja, wa kumuonyesha mazingira kwamba wewe ni mwanamke kamili, huna changamoto zozote.
Mm. Mm.
Hata akiwa na changamoto amwambie kwa heshima, na zaidi asisahau kumjali kwa huduma.
Mm.
Yeye huyu ndo ataona kwamba unampenda. Ukimdharau kuto huko na masimu yako, atasema humpendi. Akikushauri kila ushauri huambiliki, atasema humpendi. Huduma kwa kuwa anafanya kazi unamnyima, atasema humpendi. Na mwanamume naye hata kama kosa likiwa lake, kakosa hapo, lakini ukimfokea kosa lile utabadilishiwa.
Mm. Mm.
Si umemwona na message za wanawake?
Mm.
Si umetazama katika mfuko wake umekuta mipira? Siku utakayo bwana wewe, Mungu ni mkubwa, lo po, lile kosa lake atalifuta lile, linageuka na wewe utakuwa huna adabu.
Linageuka sasa. Mm.
Na mwanamke wakati mwingine anapapatua, kweli vo nimemfuma, kanifanyia hivi, utaapa viapo vyote, lakini kosa hilo kwa mwanamume linakuwa la, kwa sababu tu ulikosa timing ya kumwambia. Si kila matumizi ya, kwa sababu saikolojia ya mwanamume unapomwambia kwa kumfokea, tafsiri yake wewe humheshimu, tafsiri yake wewe sio mtiifu. Mwambie maneno. Sikiliza mifano miwili. Mume wangu, unavyonifanyia sivyo, kuna maradhi, tuna watoto. Sasa unafanya haya mambo unayoyafanya, unategemea nini? Lakini kumbuka tuna watoto wako, ukifanya na utafanyiwa. Mume wangu jiheshimu, mimi najitunza. Umeona? Staili moja hiyo. Bwana wewe, ujue unachokifanya Mungu atakulipa. Mungu ni mkubwa wewe. Tizama, upate ukimwi mara, na naomba Mwenyezi Mungu akupe maradhi wewe. Mungu mkubwa wewe.
Wakati mwingine Mwalimu Hassan ni wanaume manunda, kama hujawaambia kama hivyo hamfahamiani.
Sasa ilikuwaje ukamtafuta mwanamume nunda?
Sasa yawezekana.
Si mmekutana kwenye ununda ununda huko?
Kwa hiyo mtakwenda vile vile mlivyokutana.
Maana yake nini? Lazima uspeculate. Huo ununda kama ulimuona nao huko nje, ukahisi ukiolewa ndo utaachika, ya guju.
Mm.
Maana wakati mwingine wanawake atanioa atatulia tu, madhani ndo ninaye huko, pengine hanifaidi sasa utakuwa no, tabia zile amna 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 amna.
Tukiwa pamoja atakaa sawa.
Tabia maana yake awe tayari yeye na upate magadi, upate na nini, awe tayari, bila kusahau na mafusho na madude mengine kumwomba Mungu. Lakini kwa hivi hivi tumelikuta itu jahili huko ngumu.
Eh. He.
Ndio maana tunatakiwa tuchaguane tukiwa sahihi. Ndio maana mtu anaolewa kwa mambo mbalimbali. Sasa hivi ndoa zinaharibika kwa sababu hata wazazi wakisema mume yule mwanangu hakufai, mtajiua, mtakunywa sumu, yule ndo mtu wangu toka mwanzo, tuko darasa la 3.
Hakufai.
Utafanya nini mzee? Na mama yenyewe ndo single mother.
Mm.
Mtoto pengine umemzaa kwa utaratibu bila utaratibu wa ndoa, mwanao huyo, au umemzaa na baba yake kafa akakuacha akakutelekeza, hutataka umkwaze. Haya, tumuombe dua. Baada ya mwezi tunaletewa kesi, zimeanza kesi.
Zimeanza.
Maana nimemuona juzi kwenye simu yake picha za ngono live na mwanamke. Mwanangu, si nilikwambia? Hakadha. Kwa hiyo maana yake sasa tunafeli. Kwanza, watoto wanalelewa na family upande mmoja. Pili, utelekezaji mkubwa wa watoto. Wanaume tuko mbali, na hata tulikuwa katika ndoa tunaogopa wake zetu. Kwa hali hii tunakwazwa, wake zetu wanatushindwa kwa kipato. Mtu akishakupata kipato anaona mume nothing, akishakupata madaraka mume nothing, akishakuwa mzuri anaona mimi ukiniacha wewe nitaolewa tu. Na sisi tunawapenda wake zetu na tunawategemea.
Kumbe kweli.
Kweli ipo wanawake wakishakupata kipato, na wengi sasa wako hivyo, wanataka manipulate mwanamume, ambao hali hii inakuwa shida.
Mwalimu. Eh. Mm.
Na wanaume wa leo wengi tumelala, Mtu angalau ana kazi yake kidogo, taka nimuoe yule mkurugenzi vile, nikimuoa nitakula bata pale.
Mm. Tusaidiane maisha.
Anataka bwanyenye.
Sasa hilo madhara yake ni makubwa zaidi. Hakuna kitu kizuri katika ndoa mwanamume kujitegemea. Akinunua mwenyewe kanunua, lakini ndo huwezi kunisaidia wewe, hata awe na mamlaka gani. Akwambia pesa sijui haina mafuta, mpe kama unayo. Utaona heshima yako inavyokuwa tremendously na atakuheshimu popote pale.
Mwalimu Hassan.
Kwenye hili labda kidogo Mwalimu Hassan, wanawake na wanaume wepi ambao subira iko karibu sana?
Mhm.
Inategemea, wako wanawake wazuri tu wana subira, wako wanaume wana subira, ila kwa maumbile ya mwanamke mwanamke anapopata changamoto kifua chake chepesi.
Mwalimu Hassan wewe.
Kifua cha mwanamke anapopata changamoto ni chepesi mno, na ukimbana tu wakati mwingine ukitaka ujue anaweza akasema ya chepesi sana. Kwa hiyo na hiyo ndio maumbile, kwa sababu ameumba ni mtu wa hasasa hisia. Kwa anapopata jambo atalisema, hata kama akisha kulisema ndo basi, lakini kulisema haliepukiki. Kwa hiyo kusema kwake ndo relief yake. Na wanawake wasiosema wanapopata changamoto, wengi wao wanapata changamoto za afya ya akili na wanakuwa na matukio ya ajabu mno.
Mm.
Mwanamume ukijikuta jambo dogo, subra zako ziko chini, maanake wewe una matatizo, kwa sababu unatumia hisia kuliko hata matumizi ya akili, logic reasoning.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume anatakiwa awe na kiwango kikubwa sana cha subra. Kwa nini? Atumie akili zaidi.
Mm.
Mwanamume anaweza akakuta pana wakwe zake, salama shikamoni, kwa heshima na taadhima, sio mwanamke panda ngoma akacheza, akimaliza vipi, mke wangu alikuwa ananitizama mtume, ina maana alikuwa ananitizama.
Mm.
Haya babu, ndo nishacheza. Manake ni mtu wa hisia zaidi kuliko matumizi ya akili.
Na Mwalimu Hassan. Mwalimu Hassan, kuna kitu Mwalimu Hassan, naomba utusaidie wanawake sote.
Haya ndio nitacheza.
Kuna kitu ambacho unakisoma kisaikolojia mwanamme, unawezekana ukiwa umekaa naye unamzungumzia kitu pengine cha tension kweli kweli, lakini jinsi anavyopokea unahisi kama anakupokea yani kikawaida, yani kama halipi uzito, kitu ambacho wewe mwenyewe unajikuta tena kanifanyia hii kafanya ehe.
Kidhara zuri, mbona tena na remote ya TV? Ndio, hiyo ni tofauti ya kimaumbile mwanamke na mwanamume.
Mm.
Mwanamume anapopata jambo hakurupuki, analifikiria. Mume wangu hapo pamekuja, panauzwa kiwanja hapo, rahisi na tutatafuta tena, kinauzwa milioni 2 tu.
Sasa akili yangu mie nitataka basi mke wangu ndo hivyo hivyo.
Sasa yeye mwanamume amna, ukimwona hivyo ana matatizo mumeo.
Ndo sisi kwa mwanamke utataka ile wapi mke wangu kumbe inakuwa mara nyingi haiwi vile.
Ehe, amna, amna, amna. Manake matumizi ya akili, pengine akishazungumza na mtu huko, pengine hata hizo pesa zishapangiwa mipango mingine, anakaa anafikiri sasa watu wengi wanahisi kama wanadharaulika.
Mm. Mm.
Au unaweza ukenda, mwangu humu ndani mafuta yamemalizika, umeme unakwisha, na nini imekwisha, naomba pesa nikanunue.
Yawe. Mm.
Sawa, unakaa tena, hizo pesa vipi?
Imeisha hiyo.
Maskini pengine anahana, anafikiria atapata vipi, au anazo, lakini ana mipango mingine. Kwa sababu unafikiria wanawake, mnachokosea, mnahisi shida za wanaume kwao mnahitaji nyie tu, lakini wanaume sisi tunaomba pesa mno, na majirani na ndugu na kila mtu.
Mm. Mm. Familia. Mm.
Marafiki
Usifikirie uko na watoto wako tu. Kwa hiyo anafikiria mtu, mke wangu ananiambia hivi, lakini na mama kaniomba, na ndugu yangu kule Adam ambaye japo niongeze. Na ubaya wetu hatusemi, tukisema mtatuhisi kama hatukushughulikieni, tunazijali familia zetu.
tunasema kazi kuhonga.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo logic, wakati mwingine mtu akupangia mshahara wa milioni 3.5 umeutumia vipi kwamba leo huna pesa? Au mshahara wa 500,000 umeutumia vipi wakati leo huna pesa? Lakini tuna mambo mengi, yako ya kichama, yako ya kiserikali.
Sasa Mwalimu Hassan.
Kwa hiyo ndio hivyo, hatukurupuki, tunafikiri na baadaye anakaa, ukimwona mtu tayari basi natoka kidogo Bi Mwajuma, sio tena hizo pesa vipi?
Eh. Mm.
Natoka kisha kusikia. Kenda msubiri, karudi, atarudi na mipango gani?
Lakini pale ninapokuambia kwa nini usinijibu vizuri, haya sasa mke wangu nimekusikia, ndo anaambie tu kwamba mke wangu haya nimekusikia.
Sasa ujibiwe kama vipi? Kwa mfano kwamba kwa heshima na taadhima.
Akujibu tu, halafu ile roho yako eh.
Sasa inategemea mnavyo, hakai kimya. Na wakati mwingine pengine asubuhi huko ushamwambia sare, Juzi mwamwambia unataka kwenda hospitali, tena ukamwambia pampers zimekwisha, unambambika na jambo jingine, hapo yote anafikiria.
Ehe.
Kwanza haya ni majukumu yangu, lakini Bi Mwaju naye si anafanya kazi, basi hata hii pampers moja nitoe mie.
Pia inakuja hiyo wakati mwingine.
Umenielewa vizuri? Inakuja kijiromba kinatujia kwa jambo. Kwa yote hiyo inaweza ikatokezea, na niwaombe sana, unapopeleka taarifa zako kwa mwanamume zinatakiwa zichakatwe kwanza, baadaye zitolewe maamuzi na sikukurupuka.
Mm. Mm. Kwa hiyo hapokei tu moja kwa moja vile vile akafanya, lazima akae afikirie.
Ya, sasa wakati mwingine hata mwanamume ukimpeleka unaweza kununua shati. Mwangu shati hiyo hapa. Tena mwanamke unataka wow, zuri. Asante. Hatuko hivyo. Asante sana. Anaweza kulichukua basi. Lakini tena kila kati alisifu shati tu.
Imeisha. Mm.
Hatuko hivyo. Na ukimwona mtu limetokezea basi shughuli hayuko sawa kihisia.
Ndio tunapokaa tukasema "Ah, mwenzangu wanaume wa appreciate kitu."
Hatuko hivyo. Hatuko watu wa mihemko sana.
Kwa hiyo tuelewe kwamba sio kama labda anafanya kwa dharau.
Maumbile.
Oh, yes.
Halafu jengine wakumbuke, hatuwezi kushika vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Mwangu hapa unaondoka, eh? Ukipita hapo chukua mzigo wangu upeleke kwa Mwatima hapo shoga yako. Ukimaliza pale darajani pale pana duka linauza taula, hii ndio ishaharibika. Isitoshe usisahau kitu fulani, atakuja haleti hata kitu kimoja.
Alafu unaanza kubwata.
Labda umkumbushe kabla hajaondoka kazini, kwa sababu wakati unamwambia wewe hapo anafikiri pale, hey, traffic light nikipita pale sijui itakuwaje, gari yangu haijapasi, sijui Silva wamekaa wapi. Kwa utaona na kudharau tu, lakini hayo ni mambo ya kimaumbile kabisa, Sheikh Hamisi.
Hii subra, hebu tuiangalie kwenye tunaweza tukasema vipi subra inasaidia katika msongo wa mawazo.
Yes, unajua unapokuwa na msongo wa mawazo mara nyingi unakuwa una maamuzi yasiyo sahihi, wrong decision, wrong judgment, na kujihukumu ama kuwahukumu wengine. Sasa muda ule unapopata msongo wa mawazo, kwanza unatakiwa lazima uwe calm, utulie, na si kutulia tu, kutafuta suluhu, kutafuta utatuzi wa changamoto zako.
Mm. Na hapa wengi ndo wanafeli Mwalimu Hassan.
Wanafeli. Unapopata tatizo wewe, haimaanishi wewe ndio wa mwanzo au haimaanishi wengine hawana ama halina suluhu.
Mm.
Kila tatizo lina suluhu. Tafuta watu sahihi wa kukusaidia. Usikate tamaa, la taknatu min rahmatillah. Usikate tamaa kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu, wala Mungu hakukusahau kabisa kabisa.
Mm.
Subiri, tafuta wanasaikolojia, tafuta waliokuzunguka, na kama kuna watu uliwakera wasamehe bure, ama wamekukera wasamehe bure, nenda mbele, kwa sababu jukumu la furaha kila siku watu tunawaambia 90% ya furaha ni wewe mwenyewe, ni 10% tu itasababishwa na watu na matokeo. Sasa ukikaa kakukera mtu, pengine mwenyewe hata habari hana, aliyekukera anaendelea na maisha yake, we bado umeweka rohoni, hutatoboa katika.
Mm.
Kwa hiyo misingi hasa ya subra inaweza kumsaidia mtu kutafuta suluhu iliyo sahihi. Lakini kama huna subra, ndio maana kuna wengine wanajiua, ndio maana wengine wanadai talaka, ndio maana wengine wanaacha kazi, ndio maana wengine ya subra uwe nazo.
Mm. Mm. Kwa hiyo yote inaambatana na subra.
Na siku narejea tena, kusubiri si kukaa tu ukasema ukasubiri rehema za Mwenyezi Mungu. Hapana. Kusubiri ni pamoja na kutafuta utatuzi na njia sahihi ya tatizo lako kwa kutafuta watu sahihi na muda sahihi.
Sahihi.
Naam.
Wakati mwingine mtu anakuambia kwamba nimeshahangaika, nishakwenda, nimekwenda kwa nani, lakini sijafanikiwa.
Sasa je, ajiulize, unaweza ukaenda kwa nani, lakini huyo nani ni mtu sahihi?
Eh.
Ni Mwanajuma, mtu unaweza kuwa mtu rafiki yako pengine ana vyuo 6 ameachwa, sio?
Mm.
Haimaanishi kila alioachwa na matatizo, eh? Pengine mitihani tu, eh? Lakini 6 7 na una tatizo la mume, unamwendea sasa, vipi Bi Fatma? Ndio mume, ndio maana siyawezi mambo hayo. Mimi wanaume wakiniletea wazimu naambia niache babu,
Mm. Sitaki kushughulishwa na wanaume mie.
Umeona mambo? Sasa hapo utapata suluhu kweli?
Mtihani.
Kwa ni tatizo. Je, unamtafuta mtu gani wa kukusaidia changamoto yako?
Mm. Mtu sahihi mimi.
Lazima you have to find a correct person.
Mm.
Hata sisi wakati mwingine katika masuala haya ya uongozi kuna mitihani mikubwa mikubwa.
Mm. Mm.
Unaweza ukapewa kashfa katika maisha yako hujaifikiria kuifanya ama kuwa na angalau nia, lakini unaweza ukakumbana nazo.
Mm.
Kwa unabaki mpaka Mwenyezi Mungu unamtegemea na kutafuta njia sahihi za dua basi. Lakini hakuna jambo lolote lisilokuwa na changa.
Moto zake.
Naam.
Kabisa kabisa.
Na aha, aha.
Kuna ndugu yetu mmoja hapa amekuja kidogo hewani.
Ametuma message.
Huo ulalamishi. Na hiyo mara nyingi inakuwa ni changamoto za kuweza kudhibiti hisia, lakini huo ni ulalamishi. Na ni mental health problem kama utachambua vizuri. Either huyo ana borderlines, ana paranoids, ama changamoto nyingine nyingine, ama emotional baggage. Yeye aliwahi kuolewa huko, ndoa za ugomvi kazoea, kaingia kwingine akataka aliamshe tena. Zote hizo zinaweza zikatokea, lakini watu wao mara nyingi ni watu wakorofi. Hao ndio watu ambao wanacharaza visu wenzao hao. Ndio hawa grupu ile.
Tena
Ndio.
wanaingia kwenye kundi hilo.
Makoleriki hao. Naam.
Kuna message Hamisi ama niendelee mimi?
Tuendelee.
Mwalimu Hassan, tuangalie kwenye malezi. Subra katika malezi inakuwaje? Na hapo hapo pia pana changamoto.
Katika malezi kunahitajika subra kubwa mno, kwa sababu mzazi asifikirie kumwelekeza mtoto, mtoto atabadilika immediately. Punde tu umemwambia ndo akabadilika. Mtoto hayuko hivyo. Kuna tabia za kijinsi, za kimaumbile kabisa zimo katika familia. Kuna tabia wewe ukataka mtoto awe sahihi asitukane, lakini wewe unamtukana. Kwa hiyo kuwa na subra usitukane, kuwa na subra usiwe mkali, na yeye hatakuwa na hasira, hatakuwa mkali, atakuwa mtu wa subra. Mtoto wakati mwingine atakosea tu, atafanya try and error. Usifanye hivi, kafanya, toto lishashinda, toto kaidi, halina razi zangu. Na akisikia anajikataa.
Majina mabaya mabaya unamwita mtoto,
Ndio pale watoto wanafika mara mwezi mzima hayuko kwao. Ukimwona mtoto hakai kwao, si siku mbili siku tatu kakimbia, kosa la mzee.
sio mtoto.
Mara nyingi ni mzee. Either attachment yake ndogo, kumkubali mtoto kwa pungufu zake ndogo, kumheshimu mtoto kidogo, ama ulinzi wa mtoto mdogo, ama mkali kupindukia.
Jinsi ya kukaa naye.
Na mara nyingi wazee waliopitia magumu katika makuzi yao na malezi yao, watoto wanapita nyanja zile zile, kwa sababu wanakosa zile mbinu za malezi, kwa sababu sizo walizotumiwa njia sahihi wao katika makuzi yao.
Halafu kwa nini Mwalimu Hassan, wewe wakati unalelewa umepitia magumu, umepitia katika malezi magumu, na kwa nini unataka malezi yale yale ambayo wewe uliolelewa na mtoto yule umlee malezi yale yale?
Kwa sababu unakuwa tayari ushaathirika katika makuzi yako kihisia, kiakili, kwa maamuzi yako yatakuwa si sahihi na hasira zako ziko karibu na subra yako iko chini, kwa sababu ushavumu.
Hii inakuwaje?
Na mara nyingi ukijiona mkali na mahasira kwa mtoto usipate tabu. Tazama jirani unaishi naye vipi, unaishi nao vipi, utagundua kihasira vile vile, mume je au mke, kazini ukoje, the same, kutokana na yale makuzi na malezi yako uliyoyapitia.
Hivi Mwalimu Hassan, kuwa na subra ni udhaifu?
Hapana, kuwa na subra si udhaifu. Kuwa na subra ni nguvu. Kuwa na subra ni ungwana. Kuwa na subra ni uchamungu. Kwa sio udhaifu yote. Na mtu anayemwona mtu ana uvumilivu na subra ni dhaifu, anajidanganya, na iko siku ataona faida ya subra na uvumilivu wa mwenziwe katika maisha. Na
Athari, hebu tuziangalie athari za kukosa subra.
ukikosa subra kuna athari nyingi. Kwanza kimwili, ushaambiwa usile hichi kwa maradhi yako. Ukila una sukari bwana, sukari yako iko 8, sio iko ngapi? Usile vitu vya ukila utaambulia kukatwa mguu shekh, ama mkono.
Mtihani.
Lakini ukitulia na kufuata miko utatembea tu na hali itatangamaa vizuri. Kwa subra inatengeneza mwili vizuri. Subra kihisia inakupandisha daraja la heshima. Subra unakuwa selective, uteuzi wako wa maneno unakuwa mzuri. Subra inakusaidia kuwa na nidhamu binafsi mwenyewe. Subra inakusaidia kujenga uhusiano mwema na watu wengine. Subra unafanya watu wakupende na wakuamini. Kubwa kuliko lote, subra unapata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na subra inapandisha pia kiwango chako cha imani.
Mungu. Mwalimu Hassan, hebu tuiangalie subra katika kazi. Na humu mna changamoto zake kidogo, tuiangalie katika makazini humu. Subra vipi tunaingia?
Kwanza katika kazi, kila siku nasema katika kazi hakuna rafiki wa kudumu. Katika kazi kilichotupeleka sisi ni kutafuta maslahi ya familia zetu, ni sehemu ya kupata riziki zetu.
Na tukumbuke tumekutana pale.
Umeelewa vizuri eh? Mtu kama mtakozana kidogo kwenye maslahi, kwenye kazi, sehemu za kazi, huyo mtu hamtaelewana hata siku moja. Kwa katika kazi manake nini? Inahitajika subra, kwa sababu kuna watu wenye tabia mbali mbali.
Mbali.
Unaweza ukawa una bosi si mtendaji, udhaifu wake yeye akauficha, akakwambia wewe sio mtendaji kwa lengo la kukuona. Lakini katika mazingira ya kawaida, ukiwa wewe bosi, Ukiwa unamlalamikia mfanyakazi au yule unayemuongoza hafanyi kazi, ni udhaifu wako. Umemsimamia kwa namna gani?
Mhm.
Umemtrain kwa namna gani? Uliwapatia mafunzo kuongeza uzoefu zaidi? Ulimuita kidogo ukamsikiliza malalamiko yake? Sio, umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Yote hayo tunapaswa kama viongozi kuya tafakari kwa kina, kwa sababu kila mtu ana changamoto zake, ana malezi yake, ana makuzi yake, ana mambo kibao.
Unazingatia. Mm.
Kwa hiyo yote hayo kama kiongozi unatakiwa uwe na subra, lakini hata wafanyakazi na wao wawe na subra.
Mhm.
Wako viongozi wengine punctual, wanaenda na wakati.
Mm.
Saa 1:30 umefika, basi wewe umefika. Una dharura mwambie. Subra ndiyo inayoleta uwajibikaji katika kazi.
Mhm.
Subra ndiyo inayoleta uwazi katika kazi. Subra ndiyo inaleta matunda na matokeo katika kazi. Kinyume chake taasisi hiyo haiwezi kwenda hata kidogo.
Katika kazi.
Na nilichogundua mie, unapofanya kazi hasa, na hii nawaambia wanaume wenzangu, unapofanya kazi zaidi na mtu aliyopitia maisha magumu huko anakotoka, awe mwanamke mwanamume, au hata kama hajapitia maisha magumu, lakini ukifanya kazi na akina mama, kiwango chako cha uvumilivu kiwe kikubwa sana, vinginevyo hali inaweza ikawa ngumu time yote ukasema mie kwa hakali mie bora basi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sababu mtu anaweza akaenda tu basi hivi hivi, wakaja mtu ukashushuliwa, umetafakari kwa kina, unamwambia hivyo hakali. Mie nashukuru pengine sehemu nyingine hizi mimi nashukuru.
Mtihani.
Lakini kuna uwezekano wa kiwango chako cha subira kikapanda.
Yes, subra inaweza ikapanda kama kuna mtu anakutia nguvu. Subra imekaa kama imani, Sheikh. Kadri utakavyotiwa nguvu ama yale unayoyasubiri yakifanikiwa, subra yako inapanda sana.
Kwa kuwa nasi kwa muda wote huu, kuna mengi ambayo umeweza kuyapata. Mwalimu Hassan, na sisi tunakushukuru sana bana.
Na wiki ijayo tutafanya mada ya unyenyekevu
Ehe. Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
katika maisha.
Haya.
Nataka wasikilizaji wetu wale madozi mazito, ikimaliza semina hii basi wawe wamebadilika totally.
Mhm. Mm.
Mimi ni Hamisi Mohamed, mwenzangu alikuwa ni Mwajuma Hamisi, tulikuwa naye hapa Mwalimu Hassan Ibrahim, na mengi umeweza kusikia katika mada yetu hii ya subira. Na kumbuka tulikuwa naye pia hapa moja katika kufuatilia katika kuhakikisha kipindi hiki kinapatikana ni ndugu Ali Hame Hassan, waweza kumuita Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.